Wa klabu ya Young Africans na kamati ya utendaji, naomba sasa tumkaribishe mwenyekiti wa baraza letu la wadhamini, mzee wetu Captain George Mkuchika, kupata salamu za baraza la wadhamini kutoka kwao. Karibu sana mzee wetu Captain George Mkuchika. Karibu sana mzee wetu George Mkuchika, ambao uelekee kwenye podium upande ule uweze kuzungumza. Makofi kwa mzee Mkuchika.
Wana Yanga daima mbele, daima mbele. Mheshimiwa Rais wa klabu yetu ya Yanga, makamu wako, wajumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe wenzangu wa baraza la wadhamini, wadhamini wetu na wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga. Mimi nimesimama hapa kusalimia tu. Hotuba ya mambo yetu yanaendaje kwenye klabu namwachia mwenyewe rais. Kikubwa tumekutana hapa katika mkutano mkuu. Kwanza niwapongeze wajumbe kwa kuitikia mwito wa rais wetu. Ametuita, kuna mambo ya kufanya ndani ya klabu yetu kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo nawapongezeni na washukuruni sana kwa mahudhurio. Jambo la pili, ninataka niwapongeze wanachama kwa utulivu wenu. Mimi nimekaa Yanga siku nyingi tangu nasoma chuo kikuu, tumepitia mitihani mingi, lakini sasa baharini kumetulia. Nataka niwapongeze sana viongozi wa klabu ya Yanga. Klabu hii imeundwa sio kwamba tuwe tunafungwa fungwa, tuwe tunashinda shinda. Sasa ubingwa naambiwa tangu tumeanza kushiriki mwaka huu wa 30, kipindi hiki umeingia rais, miaka mitatu mfululizo tumechukua ubingwa, na cha mwaka huu tumechukua moja kwa moja. Chini ya uongozi wenu mwaka jana tumeingia fainali kombe la FA la Afrika. Mimi nilisikitika sana walipotudhulumu goli letu kule Afrika Kusini. Wakakaa kimya baada ya kuona mambo wameharibu. Juzi ndo wanatuambia goli lilikuwa halali. Mbona hamkusema mapema? Lakini tupongezane kwa ubingwa wa mwaka huu, tupongezane kwa ubingwa wa juzi Zanzibar. Kijana mmoja alitoa alama za ajabu ajabu pale baada ya kupata goli, akadhani kwamba labda sisi ndo tumeshafungwa. Vijana wakapindua meza. Darasa tumekupa sisi, unatugeuka, utaweza? Kwa hiyo napongeza sana ubingwa wa juzi wa Zanzibar, Wanachama wa Yanga tumefurahi, tunatembea kifua mbele, mji hapa kimya. Nimemsikiliza mcheleshaji wetu hapa katuambia kwamba wizara mmeitwa hapa kuja kutupa mwongozo tufanye mambo mazuri zaidi. Hatukuwaita kuja kusuluhisha mgogoro, hatuna mgogoro hapa sisi. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana. Sasa wanachama wenzangu wa Yanga, kazi ndio kwanza imeanza. Tuliingia fainali ya kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho mwaka huu kuna watu tumewaachia wao, sisi ni zaidi ya hapo. Sisi tunakwenda kushiriki mashindano klabu bingwa Afrika. Kazi ngumu kuliko ya mwaka jana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wajumbe wa kamati ya utendaji muwe makini kwenye usajili, kimya kimya, msitangaze tangaze mapema mpaka mmemaliza. Tunataka usajili wa kutisha ili tuingie fainali, sio kombe la shirikisho, tuingie fainali ya klabu bingwa ya Afrika na kuchukua kombe. Unajua zamani Yanga tukicheza na timu zimetoka nje huko Afrika hii, hata na wenzetu wakicheza nao goli 3-2, 3-2. Sasa tumeshavuka hapo. Hakuna anayekuja kutoka huko akasema nakwenda Dar es Salaam kuifunga Yanga. Anajiuliza njiani, sijui nitafungwa ngapi. Sasa jukumu la mwisho wanachama. Kwa hiyo watendaji, kamati ya utendaji na rais, tuwe makini kwenye usajili. Lakini jukumu la mwisho wanachama sisi wa Yanga. Hivyo wewe unakaa Dar es Salaam, una kadi ya Yanga, Yanga inacheza, unakaa nyumbani kuna kalika. Lazima kila rais anapotuambia leo kuna mechi, twende kiwanjani kushangilia klabu yetu.